Naye mbele sana marehemu Sajuki, kuna machache ya kuzungumza naye. Shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema, nashukuru Mungu.
Sawa, vizuri. Tuko na mwanao. Pengine kuna watu hawajui kama Sajuki alikuwa na mtoto, kwa sababu wakati Sajuki anafariki kuna wengine pia walikuwa ni wadogo, wanabaki tu
Asante, tunapigwa picha za ukumbusho hapa. Tafadhali sana familia inayofuata hapo.
Familia iliyofuata ya Mama Hamiliki.
jina la Sajuki Sajuki. Pengine ungemintroduce jina lake ili watu wamjue.
Mama Miliki utamwenzi
Aha.
Maarufu sana wakati huo,
Huyu anaitwa Farihini
sana.
ikifika saa 3 unaweka redio yako alafu unakaa unasikiliza.
Juma Kilowoko. Ni binti kweli wa Sajuki, na ukimwangalia hana tofauti yoyote na baba yake.
Karibu sana.
Na kingine, yani jinsi alivyokuwa yule mwanaume na ndivyo alivyo mtoto wake.
Karibu sana.
Yani namaanisha vile vitu vyote alivyokuwa anafanya baba yake, basi mtoto amevikopi, utasema labda aliishi naye.
Tafadhali sana tuna meneja familia inayofuata.
Lakini baba yake alipofariki yeye alikuwa ana miezi 10 tu.
Familia inayofuata ya Mzee Matata.
Tafadhali sana na familia mzee Matata.
Kwa hiyo niko naye na anaendelea kusoma, na
Karibuni.
Familia inayofuata ya Mzee Matata, tafadhali.
umri wake bado mdogo, ila ana mwili mkubwa, ana miaka 12 tu kwa sasa.
Bado kabinti, ila kaona kajant karefu.
Mrefu mpaka amenizidi, lakini ana miaka 12 tu.
Bwana huyu ndio mwakilishi wa familia mzee Matata.
Mambo?
Poa.
Ngoja kwanza.
Uko poa?
Ngoja.
Unajisikiaje watu wanapomkumbuka baba yako
Samahani. Samahani, mheshimiwa, ni huyu.
Ndio familia.
Mwakilishi ni huyu.
katika siku kama hii? Najua ni siku muhimu sana.
Achelewi huyu.
Hujawahi kuona hii watu wakimkumbuka baba yako katika ukubwa huu.
Huyu bwana achelewi ndio maana nikaogopa kidogo.
Unazungumzaje hili swala?
Nafurahi sana kwa kumkumbuka baba yangu, na pia nawashukuru sana kwa kumwombea baba yangu,
Yaani kwa sababu kuna kabasha humu ndani. Lakini jamani ni yeye.
Asante.
ila napenda sana wanikumbuke.
Asante Dr. Shengoma,
Unapenda?
Napenda sana wanikumbuke.
Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo,
So kwamba
Asante sana
naomba
wajikumbuke,
daktari.
nipandishe sasa wa bodi ya filamu.
wamkumbuke tu baba yangu na pia mimi wanikumbuke.
Okay, sawa, kukumbuke. We pia umerisi ile
Dr. Kiago.
Naomba tumpandishe Dr.
talanta ambayo alikuwa nao baba kuigiza nini?
Kilonzo.
Hapana, ila napenda kudance na kuimba.
Kiago.
Wow, taaluma imeswitch kidogo kutoka kwenye kuigiza kwenye kudance.
Kiago. Mimi ameniambia ni Kiago.
Unajua kudance kabisa?
Karibu sana daktari.
Yeah.
Naona kuinspire Angel Nyigo Baby Drama.
Matia, asante.
Asante. Tunaanza na mwakilishi wa familia ya Charo Millionaire.
Au ana simu? Sijui namuuliza vitu, una simu?
Hapana.
Ila unajua kudance na unajua kuimba pia.
Mwakilishi Sharo Millionaire.
Najua kuimba.
Unajua mamako na babako walikuwa na nyimbo nitaumia nitaumia.
Movie yake
Nyingi.
Historia yake nzuri katika
inaitwa Mboni Yangu.
Hiyo nyimbo lakini unajua ili hiti.
tasnia ya filamu Tanzania iliishia pale Muheza.
Alikuwa kashazaliwa kweli? Alikuwa kashazaliwa kipindi hicho nyimbo inatoka.
Hapana, yani
Asante.
hata ndoa bado haijafungwa hapo.
Familia ya Suleiman Mbwembwe.
Ili trendi.
Familia ya Suleiman Mbwembwe.
Unajua ili trendi. Watu wakasema Wahindi wamehamia Bongo enzi hizo.
Mwakilishi wa familia Suleiman Mbwembwe.
Hatari.
Nimeipenda kwa sababu mamangu mkubwa kwa sababu mimi sasa hivi sikai na mamangu, nakaa Kiwalani. Kwa mamangu mkubwa, kwa sababu kakaangu kanunua wifi. Muda wote mamangu anambia niekee hapa movie gani Mboni Yangu.
Tafadhali sana Asha, naomba umsaidie kupanda basi.
Muda wote napenda kuiangalia hiyo movie.
Na maneno mengi kweli Asha.
Sawa. Ukiangalia baba na mama walivyokuwa wanaigiza, wameigiza movie nyingi na nyingi zilipendwa.
Sasa Asha Baraka nakushikiliaje?
Unahisi nani alikuwa mkali? Yaani ukiaga anasema mama, nani alikuwa mkali?
Familia
Sema ukweli. Nani alikuwa mkali?
Karibu mwanafamilia.
Sema ukweli.
Asante kwa kuwa pamoja nasi siku ya
Nasema kweli mamangu.
Alikuwa mkali eh?
leo.
Anasema hujamkuta Sajuki enzi hizo bado, akiwa bado kijana, hujamuona.
Hiyo movie mimi nimeangalia, walikuwa nagombana,
Mwakilishi wa familia ya Suleiman
ya Suleiman
yani sijui nikwambiaje.
Mbwembwe.
Mbwembwe.
Walikuwa wanagombana ila mamangu ndo ana nguvu ya kupigana. Kwa sababu miaka hiyo mimi hata sijazaliwa na
Asante. Anayefuata hivi sasa,
Anayefuata familia ya Steven Macho.
sijui, ila naangalia sana movie za mama. Sio nyingi sana ila Mboni Yangu naipenda sana.
tafadhali sana mwakilishi wa familia, karibu.
Mwakilishi
Sasa hivi ana confidence. Last time Limujigi alikuwa tajua anaongea nini, ajua ongea nini. Kweli amekuwa.
Ya, kila siku zinavyoenda mbele anazoea mambo haya. Ya, ni ngumu sana kwa upande wake kwa sababu sijamuweka sana kwenye media,
Familia ya Steven Macho.
Asante, mwakilishi wake tayari.
kwa sababu natamani afanye vizuri shuleni na isitoshe kwa talent alizokuwa nazo.
Anayefuata familia gani? Wameisha?
Yani nikisema ni muintroduce kwa haraka
Asante. Anayefuata familia ya Mzee Pwagu.
Okay, asante.
kwa dunia yetu ya sasa hii, naweza nisifikie malengo ambayo nimemwandalia yeye.
Familia ya mzee Pwagu. Kumbuka ilikuwa Pwagu Mapwaguzi.
Kwa hiyo ndo maana hata kwenye media nyingi namficha, lakini ingelikuwa nahitaji awe huko, basi saizi nafikiri angekuwa na confidence na tayari angekuwa ni mtu anayejulikana sana, lakini sikutaka hilo kwa sasa.
Karibu sana my brother. Sikuwa najua kama ni mjukuu wa mzee Pwagu. Mzee kazaa Pwagu mwingine Pwagu kweli kweli bwana. Asante. Familia inayofuata Miriam.
Sawa, ni mtoto wa star.
Familia inayofuata familia ya George Tyson.
Mama ni star, baba ni star.
Familia ya George Tyson.
Pengine ukimuintroduce ni rahisi watu kushikilia kipaji chake.
Alafu nakuja sasa.
Kuna wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize na record labels.
Alafu napokea. Asante.
Uzuri amesema anaimba na kudance.
Nimewakilishwa na Mona Lisa mwenyewe.
Ni wasanii ambao sasa hivi wanahitajika duniani.
Asante. Inayofuata familia ya Mbalamwezi.
Anajua kudance na kuimba. Haujaona haja kumintroduce sasa hivi ili watu waanze kumshika mapema mikono?
Tafadhali sana familia ya Mbalamwezi.
Ya, Kimimi bado naona bado, kwa sababu naomba Mungu niwe hai, utafika wakati ambao kwake utakuwa mzuri zaidi, kwa sababu bado yeye mwenyewe hajakuwa na akili ya kiutu uzima.
Okay. Asante. Familia inayofuata Miriam,
Familia inayofuata ya Mohamed Mpakanjia.
Na uzuri ni kwamba anatakiwa awe na ufahamu wa kujua kile anachokifanya.
nawakilishwa na kijana wetu mwenyewe baba mtupu,
Lakini ukisema umweke sasa hivi, bado yeye hawezi kucontrol
Familia ya Mohamed Mpakanjia na Amina Chikuku.
nawakilishwa na mtoto wetu mwenyewe, nasema baba mtupu,
chochote atakachokifanya, kwa sababu bado mdogo, ana mwili mkubwa, lakini bado kiakili bado hajakomaa vizuri kama watu wazima.
anawakilisha mara mbili, mama na baba wote wametangulia mbele za haki wazee wake, Mungu awarehemu.
Kwa hiyo sitaki kumuonea, yani kumuingiza sehemu kitu ambacho yeye mwenyewe akashindwa kukicontrol.
Asante. Familia inayofuata,
Ndio maana nahitaji afike umri fulani, basi yeye
Familia inayofuata ya Rachel Aule.
tafadhali sana wawakilishi tunaomba.
itakuwa hakutakuwa na kipingamizi cha yeye kumintroduce ya.
Sawa. Msanii gani ambaye anakuvutia sana ukikaga unafanya sana mazoezi ya nyimbo zake?
Yani kwa kweli ni wengi. Siwezi kumtaja mmoja ila ni wengi.
Saguda ndugu yangu, vifike kwenye familia.
Wote nawapenda.
Ndio taja hata mmoja wawili.
Wawili.
Saguda anaiwakilisha familia, lakini kusisitiziana ni muhimu.
Marioo napenda sana nyimbo zake.
Inayofuata familia ya Amigos.
Vifike kwenye familia.
Yaani zinanifanya saa zingine kama tuko tunakaa nyumbani sometimes tunaweka muziki,
Familia ya Amigos
Taukumbuka mustakshi wa Amigo nyie.
namuelekeza dadangu kucheza na mimi na pia nacheza.
Karibu mwakilishi upande wa wanafamilia.
Nyimbo gani ya Marioo ambayo unapenda sana kuimba? Au ziko nyingi kiasi kwamba ukaanza kutaja tena hapa?
Ila mimi napenda ziki kama
Familia inayofuata Miriam.
ya Aisha Madinda.
hivi akitoa nyimbo mpya.
Yeah.
Kama hivi akitoa nyimbo mpya tunaiweka na kujifunza jinsi ya kucheza.
Aisha Madinda atakumbukwa kwa uwezo wake mkubwa kwenye jukwaa.
Kama hii nyimbo yake mpya unawe 225.
Au awe basi, okay.
Haujasikiliza?
Atawakilisha zote na Aisha Madinda pia.
Mimi najua iPhone.
Unajua?
iPhone.
Asante. Familia inayofuata
Ile show me your iPhone. Napenda vibe eh?
Ya Adolf Mbinga.
Adolf
Sawa, tumalize na hili kwako. Masomo yanaendaje? Pengine kwa darasa la ngapi watu wangetamani kujua?
Mimi nipo la 7, alafu masomo yanaenda vizuri.
atakumbukwa kwa tunzi zake nyingi ambazo zimeishi kwenye muziki wa dance.
Na saa zingine nakuwaga kama hivi sometimes kwa sababu nimekuja likizo kwa mamangu kunini, yani kumfariji.
Utakumbuka vyuma kama Kisiki cha Mpingo, unaweza kuwa unamjua Adolf Mbinga ni nani.
Kwa hiyo nikitoka huko nakuja
Adolf Mbinga, Mungu awarehemu.
Inayofuata familia ya Zuchi.
namuomba mamangu mkubwa ruksa, naambia nataka nikamuone mama, nakuja namfariji, naongea vizuri.
Zuchi, wawakilishi wa family kama wako hapa tafadhali.
Na pia napenda sana kujisomea. Sometimes kama hivi nikipata muda hivi najisomea, na kama vitabu navyo najisomea.
Asante.
Sawa, kitu gani ambacho natamani Watanzania kuzingatie?
Haya, Miriam inayofuata.
Mimi kusema kwa Mungu wa Tanzania tu nawapenda, na pia na mimi
Inayofuata familia ya Ali Baraka.
Na inakuja kuwakilishwa na dada yangu mwenyewe.
wanisupport kwa vitu vyangu, na mamangu pia wamsupport,
Anakuja dadangu Asha Baraka.
Karibu.
yani kama hivi, yani sijui nikwambia yani.
Ndio hivyo tu, ni support basi.
Kikubwa support.
Wanisupport tu.
Huo ni mkono wa mama.
Cha kumalizia kwa Watanzania, maana mwanga kidogo natukimbia hapa.
Niseme nawapenda sana Watanzania na waheshimu, manake bila wao kungekuwa hayupo Wastara.
Tafadhali sana Baraka Msilwa, njoo kwenye stage my brother.
Lakini pia wapunguze kututuhumu, tuna mioyo na sisi tuna mioyo ya, na wasipende kubeba jambo
Karibu sana.
Anayefuata familia ya Huda Hans.
wakalisikia kwa watu na wao wakalishikilia vile vile bila kuwa na ushahidi kamili. Wapende zaidi kuona na sio kusikia. Lakini mashabiki wetu, baadhi ya mashabiki wetu wanapenda kusikia kuliko kuona.
Asante.
Kwa hiyo unaweza ukahukumiwa wewe, mtu tu kasikia kitu fulani lakini hajaona akapata uhakika na kile anachokuhukumu ni sawa. Kwa hiyo wajaribu kupunguza hivyo, japo akili hazifanani, ila wapunguze hilo kwanza, kwa sababu sisi tuna mioyo pia.
Baraka Msilwa, karibu.
Tunaumizwa na vile vitu ambavyo hatukufanya kweli, lakini kwenye jamii inaonekana kama tunakosea.
Asante. Miriam.
Yeah.
Waalaikum salam. Pole. Huyo ni mtoto. Naomba nimkabidhi kipaza sauti kwa mama tafadhali.
Binti yangu aliomba kuzungumza na wasanii wa kike na wa kiume. Wengi wao nafikiri hawamjui kama amefikia umri kama huu, labda unamuona kwenye mitandao tu. Lakini neno lake kubwa lilikuwa anasema aliyefariki ni baba yake, lakini sio nyinyi wasanii ambao bado mnaendeleza sanaa ya uigizaji. Msimsahau, mumkumbuke na mjue yeye yupo kama mtoto wa Sajuki. Hili ndio neno ambalo alitaka kusema Farihini, lakini.
Mimi nakushukuru kwa time yako.
Asante.